Mzee wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwema?
Kwema.
Mzee, bila shaka utakuwa ushapitia, umeona teuzi ambazo kazifanya mama hasa kwa kuteua wakuu wa wilaya.
Niseme kwamba yote yanafanywa ili kuaminisha vijana, lakini kubwa zaidi ni hili la kuwataka vijana waende wakafanya maendeleo.
Lakini
Maendeleo hayaji kwa upande mmoja. Maendeleo yanakuja baina ya watu na watu, baina ya vijana na wazee. Kwa hiyo hata sisi wazee twakaa sasa kuangalia vijana hawa watatubeba ama watatuangusha.
Lakini mzee, kuna vijana ambao kipindi cha nyuma washawahi kuteuliwa na ikaonekana kwamba wakakengeuka kidogo, yani hawakuendana na
Swadakta. Hilo niliseme kwamba ukengeukaji si uhodari, ila ni ile hali ya kusema hali ambayo umeaminiwa. Kuaminiwa ni pamoja na kuwa na nidhamu, ule tunauita uhayawani. Huwezi ukaaminiwa na rais ukafanya hili ukafanya vile, matokeo yake tunakuja tunacheza na sheria. Sheria ndio itakayomlinda na itakayoweza kukufanya wewe katika zama zako ulifanya vizuri ama ulifanya vibaya. Lakini kubwa ni kwamba Samia anaelewa umuhimu wa vijana, anaelewa umuhimu wa maendeleo. Kwa hiyo vijana wakifanya vibaya wanaishia jela, wakifanya vibaya wataishia kuwa na hali mbaya. Wakafanye kazi.
Naambieje?
Mimi niliaminiwa nikiwa kijana mdogo mdogo tu, baadaye kapata cheo kama waziri wa mambo ya ndani, mpaka nikaja kuwa rais na mengineyo, lakini niliaminiwa nikiwa mdogo. Kwa hiyo na matumaini mmoja akawa vijana hawa, kesho na kesho kutwa tukapata waziri mkuu, kapata rais umomo na wengine wengi chungu nzima. Uzuri wa Samia ni kwamba anakupa majukumu makubwa zaidi, lakini kuna ile kauli yake alizungumza kwamba yeye ni mama na nyie ni vijana. Kwa hiyo ukitaka kumzingua mtazinguana. Kwa hiyo msifikie hatua ya kuweza kuzinguana, mfikie hatua ya kuweza kusaidia taifa lenu. Mimi ni hayo, utu uzima ja umeniuliza, nimekupa maoni yangu. Sasa hivi ni saa ngapi vile?
Saa mbili, saa mbili mzee.
Haya, ngoja nikaswali.
Preview.